Kwingineko, Chuo Kikuu cha Kenyatta kimesimamisha masomo kwa siku 3 ili kuwaomboleza wanafunzi 11 waliofariki kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Maungu, Voi, kaunti ya Taita Taveta. Wanafunzi hao walikuwa wakielekea Mombasa safari ya kielimu walipopatana na ajali hiyo. Na kama alivyoripoti Martin Mwangi ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ametangaza operesheni ya kuhakikisha sheria za barabara zinafuatiliwa tena kikamilifu.
Kupitia ujumbe kwenye vyombo vya habari, chuo hicho cha Kenyatta kimesema kufungwa huko kutoa ruhusu wanafunzi na jamii yote katika chuo hicho kuomboleza wenzao. Wanafunzi wengine 11 walipata majeraha mabaya na walisafirishwa kwa ndege kutoka eneo la Voi hadi Nairobi kwa matibabu zaidi kupitia usaidizi wa madaktari wa angani wa AMREF. Wengine 16 waliopata majeraha madogo wanasafirishwa kwa barabara kuelekea Nairobi kufanyiwa ukaguzi zaidi.
The ones we have brought have suffered injuries with the spine, injuries with the pelvis, massive bad fractures, and they've lost quite a lot of blood. So there's a lot of concern regarding the massive blood loss. Some of them may have lost nerve functions.
Kufuatia vifo hivi na vingine 5 vilivyofanyika katika kaunti ya Bomet kwenye ajali za barabara, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ametangaza kuanza kwa operesheni barabarani dhidi ya magari yaliyo katika hali mbovu na madereva wasiofuata sheria za barabarani. Kadhalika, maafisa wa NTSA sasa watarejea barabarani baada ya kuondolewa na utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Time has come for us as a country to crack down on all the errant drivers, to crack down on all unroadworthy motor vehicles, and also to enforce the traffic laws of our country to the letter.
Wanafunzi hao wa KU walikuwa wakielekea Mombasa katika safari ya masomo ambapo basi lao liligongana na trela. Miili ya waliofariki inahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chuo Kikuu cha Kenyatta. Martin Mwangi, NTV.